RUBABA TV.
Nafahamu kwamba kila mkulima wa mahindi anazifahamu hatua muhimu katika kilimo hicho cha mahindi. Na unaweza ukashangaa labda ninataka kukuongelea nini leo, na kama title inavyosema, leo nitakuelezea kwa kina hatua muhimu katika kilimo cha mahindi. Katika hatua hizi sitaishia tu kuzielezea, lakini nitazielezea kwa undani zaidi ili uweze kufahamu wewe kama ni mkulima wa mahindi au labda ni mtu ambaye unataka kuingia katika kilimo hiki, uweze kuzifahamu kwa kina. Je, hizo ni hatua zipi na zinafanya kazi vipi na unaweza ukazifanya vipi? Kwa hiyo kabla ya kuendelea, na kukumbusha kama bado hujasubscribe, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates na video tunazoweka ndani ya RUBABA TV. Bila kupoteza muda, hatua ya kwanza ya muhimu katika kilimo cha mahindi ni kuandaa shamba. Sasa katika kuandaa shamba, unaweza ukawa unajiuliza labda wewe unataka kuandaa shamba, unaandaa kwa namna gani? Au labda unaweza ukawa unaandaa shamba lakini labda katika uandaaji wako unakosea. Sasa katika vitu ambavyo nitavitaja leo, hakika utajifunza. Kwanza, unapoandaa shamba, hakikisha unaandaa shamba mapema kabla ya kulima. Na mara nyingi huwa tunashauri wewe kama ni mkulima ambaye unataka kufika mbali, hakikisha unaandaa shamba mwezi mmoja kabla. Na maana pale una shamba inatifuliwa kwa mara ya kwanza ili kuwezesha kulainisha udongo. Na wakati wa kuandaa shamba mara ya kwanza hivyo, unaweza ukachanganya na mbolea ya asili au inaweza ikawa ni samadi au mbolea ya kuku na kadhalika. Lakini ni muhimu sana kuchanganya na hii mbolea ya asili. Na unapotifua unaweza kuwa umechanganya, umeweka mifuko kadhaa katika shamba lako kulingana na uwiano, ukubwa wa shamba lako. Kwa hiyo ukishaweka moja kwa moja shamba litatifuliwa na litaachwa litatulia kwa mwezi mzima. Linapotifuliwa mapema, kwanza linasaidia ardhi yenyewe kuruhusu mpenyo wa maji, lakini pia na huo mchanganyo unaweza ukasaidia katika kuongeza rutuba ya udongo, kwa sababu unapokuwa umechanganya mbolea ya asili pamoja na udongo na kuacha kwa mwezi, inawezesha ardhi pamoja na mbolea kujichanganya vizuri na hili kufanya hiyo ardhi sasa iwe na rutuba. Lakini kitu kingine unaweza ukaandaa kwa namna tofauti, ni kulingana tu na mazoea yako pamoja na eneo na nature ya udongo. Na maana gani kusema hivi? Ukienda katika mikoa ya kanda ya Ziwa, wengi huwa wanaandaa shamba kwa mfumo wa matuta. Pale wanapotaka kuanza kupanda huwa wanaandaa kwa mfumo wa matuta. Lakini ukija katika mikoa mingine, mfano mikoa ya Pwani na kadhalika, huwa wenyewe wanaandaa shamba sio kwa kutumia matuta, na wanatifua tu shamba zima bila kuweka matuta. Kwa hiyo hizo njia zote ni sahihi, unaweza ukachagua tu kulingana na nature ya eneo pamoja na nature ya udongo wako. Lakini cha msingi tu ni hicho. Lakini kitu kingine kwenye kuandaa shamba unaweza ukaandaa shamba kwa namna tofauti, kwa kutumia vifaa tofauti tofauti vile. Na hii inatokana tu na uwezo wako na namna ambacho kifaa kipi kiko kwa ukaribu. Lakini pia hata ukubwa wa shamba inaweza ikachangia. Kwa mfano mtu na eka 10 au eka 20, huwezi ukasema unaandaa shamba hilo kwa kutumia jembe. Moja kwa moja itakuchukua muda mwingi pamoja na nguvu nyingi na pengine labda gharama nyingi. Lakini labda mtu una eka 3, eka 4, huwezi ukasema unaandaa, sio lazima uandae kwa kutumia trekta, unaweza ukaandaa hata kwa kutumia ng'ombe. Lakini hata mtu kama una eka 1 unaweza uandaa kwa kutumia pia jembe la mkono. Lakini kitu kingine pia ambacho kina determine katika kuandaa shamba ni uwezo wako. Na kwa mfano wewe unaweza kumudu trekta, ni vyema utumie trekta, na kama unaweza kumudu jembe la mkono, basi ni vyema utumie jembe la mkono. Kwa hiyo hivyo ni vitu tu vya msingi vya kuzingatia katika uandaaji wa shamba. Sasa hatua nyingine ya muhimu ni hatua ya upandaji. Katika upandaji, kwanza unatakiwa unapotaka kupanda, hakikisha unafanya uchunguzi wa kina ili kufahamu ni mbegu zipi zinaweza zikawa bora katika hilo eneo. Kwa Kwa sababu unaweza ukajikuta unatumia mbegu na umetumia gharama nyingi katika kununua mbegu, kumbe sio mbegu bora au labda mbegu hazifanyi vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo hakikisha unafanya uchunguzi wa kutosha na kufahamu ni mbegu zipi ambazo zinafanya vizuri katika eneo lako. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kuzingatia hapa ni kupanda kwa wakati. Na maana vipi kusema kupanda kwa wakati? Usiwahi wala usichelewe, hakikisha unaendana sambamba na msimu, kwa sababu ukiwahi unaweza ukachangana na msimu, lakini ukichelewa pia ni dhahiri kwamba utachangana na msimu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine cha kuzingatia. Lakini kitu kingine, hakikisha unachagua mbegu kulingana na namna unavyotaka. Kwa mfano, kuna mbegu za muda mrefu na mbegu za muda mfupi. Sasa kulingana na matakwa yako wewe unaweza ukachagua. Ninaposema mbegu za muda mfupi, huwa mara nyingi zinachukua siku 75 hadi 90 tu hapo. Lakini huwa kuna mbegu pia za muda mrefu ambazo zinachukua hadi siku 120 na kadhalika, na maana miezi 4, 5 na kadhalika. Sasa hicho ni kitu kingine. Lakini kitu kingine, hakikisha unatumia spacing au nafasi sahihi. Hii ni kulingana sasa na aina ya mbegu unayotumia. Katika kila mbegu huwa kuna maelekezo ambayo wanakuambia katika mbegu hii utatumia spacing au nafasi kati ya mstari kwa mstari au mmea kwa mmea, nafasi hii. Kwa hiyo hakikisha unatumia nafasi sahihi. Na kitu kingine, unaweza ukatumia kamba katika kupanda ili kuweza kuongeza ufanisi, kwa sababu unapotumia kamba moja kwa moja haitakusumbua katika kunyoosha mistari yako. Ni tofauti na mtu ambaye anapanda hivyo bila kutumia kamba. Kwa hivyo ni vitu vya msingi tu vya kuzingatia katika swala zima la upandaji. Swala lingine ni swala la mbolea. Wengine wanaweza kutumia mbolea za viwandani, wengine wanaweza kutumia mbolea za asili na kadhalika. Hii haijalishi kwa sababu kila ardhi ina uwezo wake wa kutunza rutuba au kila ardhi ina uwezo wake kuwa na rutuba fulani. Sasa wengine wanaweza wakatumia mbegu ya asili kwa sababu eneo lao lina mbegu, I mean mbolea ya asili kwa sababu lina mbolea ya kutosha. Lakini wengine huwa wanatumia hizi mbolea za viwandani kwa sababu labda eneo lao limelimwa sana au labda linaonyesha tayari lina upungufu wa rutuba. Hiyo haijalishi na ni kulingana tu na uwezo wako na wewe na namna unavyotaka ufanye kilimo chako. Na hakikisha unatumia kiasi sahihi cha mbolea na mbolea sahihi. Usije ukatumia mbolea ya kukuzia katika kupandia, na usije ukatumia mbolea ya kupandia katika kukuzia. Kwa hiyo hakikisha unatumia mbolea za kukuzia pamoja na mbolea za kupandia. Hicho ni kitu cha msingi kingine. Lakini kitu kingine ni palizi. Mara nyingi kwenye kilimo cha mahindi huwa tunapalilia mara mbili, lakini hiyo haikufungi wala haikulimit. Unaweza ukafanya palizi kulingana na labda eneo lako lina magugu mengi. Kwa hiyo hiyo haijalishi, unaweza ukafanya palizi zaidi ya mara mbili na kadhalika, lakini hakikisha unafanya palizi na kwa wakati na mapema, kwa sababu ukichelewa sana unaweza ukasababisha mgawanyiko wa nutrients kati ya magugu pamoja na mimea. Kwa hakikisha unapalilia mapema na kwa kutumia vifaa sahihi, kwa sababu unaweza ukatumia vifaa ambavyo vikakubana na moja kwa moja ukajikuta una damage au una haribu mizizi ya mazao. Kwa hiyo hakikisha unapalilia mapema na kwa kutumia vifaa sahihi. Lakini kitu cha mwisho nitakachokizungumzia, kitu kingine ambacho nitakizungumzia ni huduma zingine. Hakikisha unatoa huduma zingine za muhimu katika shamba lako, mfano dawa za kuua wadudu au usafi wa shamba, kwa sababu hii itasaidia sana. Ninaposema sasa kuzuia wadudu, sina maana tu kuzuia wadudu hao ambao wanaruka au wadudu ambao moja kwa moja wana attack shamba. Kuna vitu vingi, kwa mfano unaweza ukalima sehemu ambapo kuna nyani. Kwa hakikisha unaweka namna sahihi ya kuzuia au nyani au wezi wanaweza kawa wanaiba mazao yako. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo, na kitu cha msingi cha kuzingatia. Unaweza ukaenda mbali zaidi ukazungushia fensi labda ya nyavu shamba lako zima kama una uwezo, na hiyo itazuia labda nyani na labda mifugo wanapokuwa wanaingia ikawawia vigumu kuingia moja kwa moja katika shamba lako. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Kitu kingine cha mwisho nitakachokizungumzia ni kuvuna.
Wengi wanajua kuvuna ni kuvuna tu, lakini hakikisha unavuna kwa kutumia vifaa sahihi, kwa sababu usipotumia vifaa sahihi pia unaweza ukajikuta unapoteza mazao mengi. Lakini pia hakikisha unavuna kwa wakati, usichelewe sana wala kuwahi sana. Ukichelewa sana moja kwa moja unaweza ukasababisha labda kuibiwa na vitu kadhalika. Lakini ukiwahi sana pia unaweza ukasababisha au kupelekea kuvuna kwa mazao ambayo bado hayajakomaa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa leo naomba tuishie hapo. Ni tumaini langu umejifunza vitu ulivyokuwa uvifahamu. Rubaba Imani na hii ni Rubaba TV. Cha msingi subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujifunza zaidi.
Rubaba TV.